Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillah thumma salatu wassalam ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala. Amma ba'd. Ikhwani, ndugu zangu, tunaendelea na darsa yetu namba 3, alam asfalil batni, maumivu ya chini ya tumbo la mwanadamu. Na leo biidhnillahi alkarim tutaangalia sababu ya tatu miongoni mwa zile sababu 19 ambazo tumekwisha zisema tayari. Tulianza na sababu ya kwanza. Kwa wewe ambaye unafuatilia darsa hizi maalum za alam asfalil batni, tunazoelezea maumivu makali yanayopatikana chini ya tumbo, hasa zaidi na zaidi kwa kina mama ama wanawake. Na sababu ya tatu moja kwa moja tunasema alamu tabwidh, kwamba akayapata maumivu haya mwanamke wakati sehemu zake zinaandaa na kutengeneza mayai, kwa maana anaweza akapata maumivu kama haya, na ndiyo haya maumivu tunasema hii ni alamu tabwidh. Nini maana yake alamu tabwidh? Maana yake ni kwamba alam asfalil batni ni maumivu makali yanayotoka chini ya tumbo lake. Je, nini vyanzo vyake? Akapata maumivu kama haya yakampelekea mwanamke huyu kupata kitu hichi cha alamu tabwidh. Moja ya vyanzo vyake ni pale maumivu haya yanapotoka upande wa kulia wa tumbo lake, kisha yakaja yakahamia upande wa kushoto wa tumbo lake, na kisha mwanamke akaripoti maumivu makali, na muda wa maumivu yake wa fi muttasifi duratu shahwiya, ni pale anapokuwa katikati ya kuelekea katika ada yake ama zile siku zake, ndio utaona anakuwa katika maumivu makali kama haya. Na hii hali imekuwa ikiwapata wanawake wengi. Hii hali tunaiita ni alamu tabwidh, na ndipo utaona mwanamke mwenye alamu tabwidh anaona mabadiliko katika mwili wake ambayo yeye mwenyewe hayafahamu mabadiliko hayo. Je, kwa nini impate hali kama hii ya yeye kujiona anapatwa na zile taghayurati tafifa, yani mabadiliko mepesi mepesi ambayo yanaweza kufikia hatua yakamchanganya mno? Tulia kwa makini hapa upate darsa vizuri. Sababu ni yai linapokuwa limeandaliwa katika sehemu ya uzalishaji mayai na kisha yai likatoka kuelekea sehemu inayoitwa jihazi almar'a, kanuni ya kizazi cha mwanamke kama huyu litakuwa linatoa yai lililokomaa na kukamilika vizuri, lakini yai hili litakuwa linatoka na vitu vifuatavyo. Kwa maana kumbe maumivu haya anayoyapata huyu mwanamke, moja ya zile asbabi zake ni katika ile sehemu ambayo ina produce mayai, inatengeneza mayai katika maumbile yake. Kitaalamu tunasema kiwanda cha kutengenezea mayai kwa mwanamke. Kwa maana inapompata hali hii, itatengenezwa yai lililokomaa na kukamilika vizuri, lakini yai hilo litakuwa linatoka na vitu vifuatavyo. Maa baadhi sawaili, litatoka na baadhi ya majimaji likienda sehemu ya jihazi almar'a, litakuwa limeambatana na majimaji maalum wadima na damu, jambo ambalo linaweza kwenda kuleta hatari mno katika vitu vinavyoitwa asafaqun. Kwa maana hii ni peritoneum ama utando uliotandwa katika sehemu za ndani ya tumbo lake. Utando huu umetanda katika sehemu za ndani ya tumbo lake mwanamke huyo, zinaweza leta athari Na hata kukwangua maeneo hayo. Na hii ndiyo inaitwa alamu tabwidh, maumivu yanayotokana ama yanayopatikana wakati wa uzalishwaji mayai, wakati yanapozalishwa kwa mwanamke huyu, na maumivu yanaweza kuhamahama, mara mwezi huu ikawa upande huu wa kulia, ima mwezi ujao maumivu haya yakawa upande wa kushoto. Sasa je, nini kifanyike kwa mwanamke mwenye hali kama hii? Mwanamke anayepitia hali kama hii tunamsaidiaje? Kwanza apate kitu kinachoitwa alqasus. Alqasus tunakusudia hapa ni mchanganyiko wa aina ya miti kadha wa kadha. Apate mchanganyiko huu. Kisha jambo la pili, apate asalun nahli, apate asali ya nyuki, kwa maana asali halisi ya nyuki. Kisha atatwanga hii alqasus vizuri, atachanganya na asali na ataweka maziwa halisi, na maziwa haya upate kwa kiwango cha lita 1. Kisha ichemshwe vizuri, michanganyo hii yote ichemshwe vizuri katika nyuzi joto zinazostahiki. Kisha atatumia mwanamama huyu kwa masiku 9 mpaka 11 ili ipatikane nusra bihurmatillahi subhanahu wa ta'ala, na insha Allah mambo yatakuwa mazuri, na mwanamama huyu atakapofikia katika kipindi hichi cha alamu tabwidh ataweza kupitia katika hali nzuri, si katika hali ya kutaabika wala kuumia, bihurmatillahi subhanahu wa ta'ala. Na insha Allah usikose kusikiliza darsa yetu ya kesho tutakapoenda sababu ya 4 inayopelekea mtu apate maumivu haya ya tumbo ambayo tunaita alam asfalil batni. Hivyo insha Allah ndugu zangu, kwa mengi zaidi, kwa mwenye swali, uhitaji wowote, basi tutafute katika grupu yetu hii ama chukua mawasiliano yetu biidhnillahi alkarim, na insha Allah Allah tabaraka wa taala atatujalia kheri na salama bihurmatillah. Wassalamu alaikum warahmatullah.